Zikiwa zimesalia siku mbili na ikiwa zimesalia siku tatu kabla ya klabu kutoka nchini Tanzania, nazungumzia Simba na Yanga ambapo zimekwenda nchini Algeria kwa ajili ya michezo miwili, moja klabu bingwa barani Afrika na moja kombe la shirikisho. Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya Simba watakuwa huko nchini Algeria kwa ajili ya michezo miwili ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Sauti Digital tumetia kambi hapa mtaani Mjengoni kwa ajili ya kupiga stori na wadau mbalimbali kuhusiana na mchezo huo. Mmoja tutawauliza, je, ni nafasi gani ambavyo vilabu vya Tanzania walionao kwa ajili ya mechi hizo mbili na kwa ajili ya muktadha mzima wa grupu yote mawili. Jina langu ni Kelindo Gechola. Okay, tayari kama nilivyokuarifu hapo mwanzo kwamba nimetembelea Mjengoni na nitapiga stori na wadau kuhusiana na michezo ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika, na kama unavyowaona hapa tayari nimesha wa verify washikaji zangu na wapenda soka kwa ujumla. Tunakwenda kusikia ni nini wanachokizungumzia juu ya michezo miwili ambapo Simba dhidi ya FC Constantine, lakini Yanga anacheza na USM Alger. Pamoja sana, twende pamoja. Wewe mambo vipi?
Unyamwezi mzee wa kazi.
Sana, wanakuita nani wewe mwanangu?
Classic H4 the baddest one.
Klasiki.
H4 mzee.
Aise. Pia tunaye mdau mwingine, mambo vipi?
Kama kaa kama kaa.
Shwari. Mbona umepoa mwanangu?
Ah, ile ile.
Pia tunaye hapa mwanadada naye tutamsikia jina lake anaitwa nani? Mambo?
Poa.
Wanakuita nani?
Renata.
Renata. Pia kulia kushoto kwa, kulia kwangu lakini kushoto kwa Renata yupo mdau hapa. Mambo vipi?
Kama kaa Kinyamwezi.
Shwari. Pia wanakuita nani mwanangu?
Brian Elegea.
Brian, yeye pia naye ni mdau wa soka hapa kijiweni. Pia tunaye kuna mchambuzi hapa. Huyu sio mwanasoka pia ni mchambuzi. Tumsikie anaitwa nani, lakini baadaye pia tutaendelea. Oh, mambo vipi?
Bana fresh kama kawaida.
Shwari. Mbona umepoa mwanangu?
Hai bana, niko nafikiria tu mechi nyingi sana za weekend hii.
Unafikiria mechi weekend hii? Wanakuita nani wewe?
Bana mimi sana solo waniita Nabi Professor.
Nabi Profesa. Wewe una undugu na kocha aliwahi kuwa kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika?
Bana jina hilo Nabi Professor inatokana na kwamba falsafa zake nilikuwa nazikubali sana.
Aha. Basi bila shaka na wewe naye ni kocha.
Bila shaka.
Okay, Yanga wamesafiri kwenda nchini Algeria na pia Simba wamesafiri kwenda nchini Algeria. Yanga alianza hapa nyumbani akaweza kufungwa 2 dhidi ya Al Hilal, lakini anakwenda mechi ya ugenini. Ni nini anachokifanya Yanga ili aibuke na ushindi kwenye mchezo huo?
Binafsi mimi nafikiri Yanga sio mara ya kwanza kufika Algeria. Ile tempa itakuwa iko chini kwa sababu Yanga ishafika Algeria katika tempa ya juu misimu miwili iliyopita katika fainali ya Confederation Cup na alicheza dhidi ya Usma USM Alger. Lakini awamu hii Yanga ameenda tena Algeria na sasa anakutana na wapinzani wa Usma ambao ni MC Alger. Hawa ni mabingwa watetezi wa ligi hii ya Algeria. Sasa kocha Sead Ramovic ana deni kubwa sana la kuprove kwa mashabiki kwamba kuwapa uaminifu wa mashabiki waendelee kuiamini na warudi kwamba waone ile Yanga ya moto, Yanga ya Gamondi, Yanga ya Nasreddine Mohamed Nabi inarejea, kwa sababu consistency ya Yanga katika mechi tatu zilizopita haikuwa nzuri kama unavyofahamu. Yanga imeweza kupoteza mechi ya kwanza group stage dhidi ya Al Hilal kwa Mkapa, lakini pia iliweza kupoteza michezo miwili nyuma ya ligi kuu before ya hapo. Kwa sasa cha kufanya Yanga ni kwenda kuidhibiti MC Alger, na wanatakiwa kukumbuka kwamba MC Alger sio timu ya kirahisi rahisi. MC Alger ni timu ngumu, ina wachezaji wazuri, yuko quality player pale, yuko Kipre Junior, na wafikiri wengi tunamfahamu, ameshawahi kucheza Tanzania pia hapa katika klabu ya Azam FC. Yuko pale na ni winga msumbufu kweli kweli. Lakini pia wako masteka wengine, kuna steka mmoja tegemezi sana timu ya taifa ya Malawi, yuko pale pia MC Alger. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa waingie, lakini wasiingie na matokeo mkononi kwamba tunaenda kushinda Algeria. Waingie na tension ya mchezo na waende kwa heshima ili waweze kukabiliana na wapinzani wao vizuri katika kujihakikishia nafasi nzuri ya.
Okay, tunakuja kwako. Shirikisho la mpira barani Afrika limewafungia MC Alger kutocheza na mashabiki kwenye mchezo ambao watacheza na klabu ya soka ya Yanga. Unahisi kwamba ni faida kwa Yanga kwa USM Alger kucheza bila mashabiki?
Ya, hiyo ni faida kwa Yanga kwa sababu mashabiki wana mchango wao. Mashabiki pia ni wachezaji. Kwa kama mashabiki ni wachezaji, nadhani hiyo wana Yanga wanaweza kutumia hiyo kama nafasi pia, kwa sababu Yanga tunaona imetoka kupoteza game iliyopita na Al Hilal. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kurekebisha yale makosa yaliyojitokeza katika mechi iliyopita ili mradi waweze kushinda mechi hii na MC Alger.
Okay, wanatakiwa kuweka makosa vizuri ambayo wamejionyesha dhidi ya Al Hilal ili waweze kushinda dhidi ya MC Alger. Tunakuja kwa mwanadada hapa, pia yeye atatueleza ni nini hisia zake kuelekea kwenye mchezo huu. Mchezo huu yeye anauonaje? Wewe mchezo huu unauonaje?
Kwa timu gani gani?
Wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Watapoteza tu,
Yanga watapoteza. Kwa nini unahisi Yanga watapoteza mchezo huo?
maana siwatakia hata mema.
Wewe hauna ule Utanzania kwamba michezo ya kimataifa timu zetu ziombee kama taifa,
Ninao.
ila kwa Yanga wewe ni Simba.
Mm.
Huyu ni mshabiki wa soka wa wekundu wa Msimbazi Simba, yeye anasema kwamba anawaombea Yanga wazidi kupoteza. Lakini tunakuja kwa mshabiki mwingine ambaye atazungumza. Je, Yanga wanaonekana ni watu ambao wanashambulia sana, lakini ikija issue ya counter attack wamefungwa. Tumeona michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tabora wamefungwa bao 3 kwa counter attack, lakini pia tumeona mchezo wa kimataifa wamefungwa kwa counter attack. Ni nini Yanga ambacho wanapaswa wakifanye kuelekea mchezo unaofuata pindi ambapo wakienda kushambulia, nini ambacho wanatakiwa wakifanye?
Mi nadhani kinachofanyika ni makosa ya kiufundi ambayo yanakuwa yanaigharimu Yanga mara nyingi, kwa sababu katika mchezo uliopita Yanga amepoteza kutokana na, mi naweza kusema, substitution ambazo alikuja kuzifanya, kumtoa kiungo mkabaji afu zeni unakuja unamuingiza kiungo mshambuliaji, wakati huo timu bado haijapata matokeo. Yani unajua kwenye mpira lengo la kwanza inabidi ulinde, lakini unavyolinda inabidi ushambulie. Sasa kocha alikuwa amejisahau, yeye alibezi kwenye kushambulia zaidi, ndio maana akaja kuruhusu zile goli kuu. Jambo ambalo Yanga anatakiwa kulifanya kwanza ni kuimprove. Kwangu mimi naona ni kuimprove safu yao ya ushambuliaji. Kuna wachezaji inabidi wajielewe pale. Unaona, ukimzungumzia kama Prince Dube ni mshambuliaji tegemezi wa klabu ya Yanga, lakini hadi sasa hivi kacheza mechi zote hajafunga bao hata moja. Umeona? Okay, ukiachana na Dube pia katika mchezo ujao na MC Alger inabidi awe makini sana, kwa sababu MC Alger kwenye ligi yake yeye ndo anashika nafasi ya kwanza, yeye ndo kinara pale katika ligi akiwa amecheza michezo 11 na pointi 19 nadhani. So vibaya sana. Umeona? Ka score magoli mengi, ana safu nzuri ya ushambuliaji. Kitu ambacho Yanga inabidi pia waweze kujitathmini ni beki yao, backline yao. Kumekuwa na makosa madogo madogo ambayo anayafanya yanagharimu pia golikipa Diarra, inabidi ajitathmini, kuna makosa anayafanya ambayo yanaigharimu timu moja kwa moja. Pia mimi mtazamo wangu katika mechi ijayo, mimi nadhani Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda kuliko huyu MC Alger, kwa sababu Yanga amekuwa ana uwezo mkubwa wa kutumia uwanja wa ugenini kuliko wa nyumbani. Hizo takwimu ziko hivyo. Kwa hiyo mimi mchezo ujao karata yangu naitupa kwa Yanga.
Yes, yeye anasema mchezo ujao karata yake anaitupa kwa Yanga. Nakuja kwa mtu wa mwisho kwenye mjadala huu, yeye napenda kumuuliza ligi kipindi cha usajili msimu uliopita Yanga walionekana kufunga bao nyingi sana, lakini pia baada ya ligi kuisha waliwaongeza wachezaji ambao kwa mategemeo yao walihisi kwamba ni wachezaji ambao wanakuja kuzidisha numbers ya goal. Namzungumzia Clatous Chama ambaye msimu kadhaa iliyopita hapa Tanzania amefanya vizuri kwenye issue ya kutoa assist, lakini pia wanamuongeza Prince Dube, lakini mpaka saa hizi ligi inaendelea, unaona mpaka Prince Dube hana bao, lakini Yanga imeonekana sio timu ambayo imefunga bao nyingi, ukiachana na mechi ambao wamecheza na Pamba ambao wameshinda bao 4, mechi nyingi wameonekana kufunga bao 1 2, bao 1 2. Unahisi shida iko wapi kwa kocha mpya wa Yanga? Ni mahala gani ambapo anapasa arekebishe ili kupata bao nyingi kwenye mchezo mmoja?
Issue ya kwanza unapozungumzia soka, inabidi focus kwenye swala zima la kiufundi. Umeona? Ukienda kuangalia setup ya Yanga sasa hivi imekuwa imevunjwa vunjwa sana. Kwa hiyo issue ambayo inatakiwa kocha aweze kuorganize, achukue wachezaji, aweke, aweze kutengeneza setup. Umeona? Wachezaji waweze kuzoeana ili ule uzoefu uweze kuwasaidia wao wakiwa uwanjani. Umeona? Mwisho wa siku iweze kuleta matokeo. Asante.
Yes, iweze kuleta matokeo. Huyo ni mdau wa mwisho akijaribu kuwapa ushauri jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Dar es Salaam Yanga Afrika wanaweza wakaarrange wachezaji wao vizuri ili waweze kupata bao nyingi pale mbele. Lakini pia tuna mjadala mwingine ambao Simba wao watakuwa huko huko mjini Constantine kucheza dhidi ya FC Constantine ambao mchezo wao utachezwa siku ya Jumapili. Pia narudi kwa wadau tuweze kujua ni nini hisia zao kuelekea mchezo huo. Ikumbukwe Simba mchezo wa kwanza dhidi ya Bravos hapa Dar es Salaam waliweza kushinda kwa bao moja ambao bao lilifungwa kwa mkwaju wa penalty. Mchezo ule ambao ulionekana Simba kama hawakuwa kwenye mchezo fulani hivi, sio Simba ambayo tumeizoea, na Hata kocha mwenyewe baada ya mchezo kuna baadhi ya vitu ambavyo alisema kwamba wameshinda ingawa timu yake haijacheza vizuri. Wanakwenda ugenini kucheza na FC Constantine ambao wanaonekana ni watu hatari sana wakiwa nyumbani kwao hata ugenini. Je, Simba inatakiwa wafanye kitu gani?
Kwanza kabisa wanachotakiwa kufanya Simba ni kuingia, lakini pia kuingia kwa tahadhari, kwa sababu unapoingia na matokeo uwanjani itakupelekea wewe unaingia na matokeo, mwisho wa siku utoke na matokeo tofauti na yale ambayo umekusudia. Simba wameshinda mechi ya kwanza dhidi ya Bravos ya Angola hapa kwa Mkapa, lakini sio katika kiwango kile ambacho kilikuwa cha kuridhisha, especially kipindi cha pili. Angalia kipindi cha pili Simba timu ilikatika, ilikata moto, na kitu kikubwa ambacho kinaitafuna Simba ni katika viungo wake wawili, yani maelewano kati ya Fernandes Mavambo Debro disconnector na Jean Charles Ahoua. Inaonekana kwamba walishindwa kuendana na ile consistency, muendelezo wa kuilisha timu, kuipandisha timu. Kuna muda Charles Ahoua alikuwa kama anakatika, anajisahau, ana delay. Kwa hiyo unakuja kukuta katika eneo la katikati sasa Simba kuna muda wanapotea. Sasa waenda kucheza na FC Constantine katika uwanja wao wa nyumbani, ambao ukiangalia takwimu hawa FC Constantine wanapokuwa nyumbani wanakuwa wana hatari zaidi kuliko wanapokuwa ugenini. Sasa Simba wanaenda na hali ya kuwa bado wanakuwa wana ile kutokuelewana vizuri katika miongoni kuanzia chini eneo la katikati mpaka forward, muunganiko wa timu. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids anachokifanya ni kukaa chini kuwaweka sawa disconnector Debora Fernandes, lakini pia Jean Charles Ahoua ili kuhakikisha wanatengeneza nafasi, na katika nafasi ambazo watakuwa wanazitengeneza chache waweze kuzitumia waweze kuscore goli.
Simba atakapokwenda ugenini hatutarajii kwamba watakwenda kushambulia moja kwa moja, na tunategemea kwamba watakwenda kucheza mchezo ya counter attack. Unafikiri ni wachezaji gani ambao wanaifaa Simba kwenye counter attack pindi ambapo timu ikiwa inapokonya mpira na kwenda mbele?
Unapozungumzia counter attack unazungumzia watu wenye speed. Maana watu wanaweza kudribble mpira kwa haraka na kufunga magoli. Na ukiangalia katika kikosi cha Simba unamwona Budo Joshua Mutale ni winga ambaye ana speed, anaweza akafanya maamuzi haraka, lakini pia Kibu Dennis Prosper ni mtu ambaye anaweza akakimbia. Kwa hiyo Fadlu Davids anatakiwa akae chini angalie namna gani sasa anaweza akakaa na akaenda pale akaenda kuweka mbinu za kulinda ili asijisahau mwisho wa siku kuwatumia Joshua Mutale Budo na Kibu Dennis katika mipira counter attack, kwa sababu ndio watu wepesi. Wakati huo wanamwacha Leonel Ateba Mbida pale katikati akiwa ni mtu ambaye anasimama.
Yes, amesema kwamba yeye anapendekeza Simba waje na wachezaji ambao wenye kasi ili kuwawini FC Constantine kwenye counter attack. Kwa mara ya mwisho Simba amecheza mechi ugenini dhidi ya Al Hilal Tripoli pale Libya. Tuliwaona Simba walivyokuwa wanacheza, walionekana kwa macho ya kipekee unaweza kusema labda yule Debora yuko hivi, lakini kumbe wanaonekana ni watu ambao wana energy sana uwanjani, wanafanya kazi kubwa. Na kwa mujibu wa kocha wa Simba anasema mpaka saa hizi Simba haitabiriki. Unafikiri huo msemo Simba haitabiriki inaweza ikawa ni mbinu mojawapo ya kusababisha Simba wakashinda mchezo unaokuja?
Mi kwa upande wangu nahisi hiyo ni mbinu mojawapo ambayo inamfanya mpinzani ajisahau zaidi. Kwa sababu Simba alicheza katika mchezo ule na Ali Tripoli akalazimishwa sare, ndio. Akaja akacheza Bongo akaumaliza mchezo, umeona? Lakini hesabu zile ambazo alizitumia kwenye mtuano hatua za mwanzo, mimi sidhani kama hesabu zile anatakiwa kuzitumia tena sasa hivi, kwa sababu kitu ambacho Simba anakihitaji sasa hivi ni kuongoza kundi na kwenda hatua inayofuata. Na mimi nadhani kati ya grupu ambalo ni gumu ni pamoja na grupu ambalo Simba alipangiwa. Sababu gani? Kipindi grupu linapangwa, Simba ndo alikuwa yuko pale to the top, ndio?
Ndio.
Na huyu aliyecheza naye juzi ndo alikuwa mwishoni kabisa, umeona? Afu zeni juzi Simba ameenda kucheza na yule mtu ambaye alikuwa mwisho kwenye ile group lilivyopangwa. Simba ameenda kushinda goli moja, na kuna muda pale kwa Mkapa, unajua nchi ilitulia, ilikaa kimya kwa jinsi Simba alivyokuwa anapelekewa moto. Umeona? Huyo sasa ndo ambaye yuko top. Umeona? Anapelekewa moto hivyo na mtu ambaye yuko chini. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani grupu lile lilivyogumu, na kama Simba hatakuwa makini basi anaweza asiongoze group. Umeona? Ila kama atakuwa makini grupu ni lake. Pia safu ya ushambuliaji ya Constantine wanaongozwa na mshambuliaji mmoja anaitwa Ibrahim pale. Yule jamaa anajua sana. Umeona?
Anajua vibaya mno.
Anajua sana, na game ya juzi ambayo wao walishinda moja alitupia pia. Umeona? Hadi sasa hivi kashatupia magoli 5 nadhani. Na hakuna striker wa Simba ambaye ameshafanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo Simba anatakiwa kuwa makini sana na huyo jamaa.
Simba wanatakiwa kuwa makini sana na safu ya ushambuliaji ya FC Constantine. Mechi ya El Hilal Al Hilal Tripoli hapa Dar es Salaam, mechi ya Al Tripoli kule Libya. Musa Kamara alionekana ni mtetezi wa Simba. Mechi ya Bravos hapa Dar es Salaam, Musa Kamara alionekana kuwa ndo mtetezi wa Simba. Ni goalkeeper wa namna gani ukimtazama Musa Kamara?
Kamara amekuja kuonyesha challenge sana, sababu nadhani kwenye mechi ambazo amecheza za ligi asharuhusu magoli 3 pekee. Unaona kwenye mechi mbili ambazo amefungwa, yani tuseme Simba kashacheza mechi 11 lakini yeye karuhusu kufungwa mechi mbili, maki ana clean sheet 9. Umeona? Hiyo inaonyesha ni jinsi gani Musa Kamara yuko vizuri. Pia kwenye ile mechi ambayo Simba amecheza juzi dhidi ya Bravos ameonyesha ubora mkubwa sana, ikiwepo kucheza penalti ile ambayo amepiga yule jamaa nani akaicheza. Pia kuna kwenye ile mechi kafanya save nyingi sana za maana. Umeona? Kwa Musa Kamara anaweza akawa mtetezi wa Simba kwenye michezo hii ya makundi.
Yes, bila shaka Musa Kamara anaweza akawa mtetezi wa Simba kwenye hatua hizi za makundi, kwa sababu Pasensi ya Mabururu hapa Dar es Salaam alifanyiwa kitu ambacho hakuamini. Okay, hivyo ndivyo tumemaliza hapa mtaani na tulikuwa tunazungumza na mashabiki pamoja na wadau wa soka mbalimbali kuhusiana na timu zetu mbili, nazungumzia Simba na Yanga ambazo zitakwenda huko nchini Algeria. Tayari Yanga wameshaondoka, lakini pia Simba wameondoka alfajiri ya leo kwenda nchini Algeria kwa ajili ya michezo miwili. Simba atacheza dhidi ya FC Constantine, lakini Yanga atacheza dhidi ya MC Alger, ambapo Dar es Salaam Yanga Afrika wao watacheza siku ya Jumamosi, lakini Simba Sports Club wao watacheza Jumapili. Na ulikuwa nami Kerindo Gechora, lakini nyuma ya kamera ulikuwa naye Gerard Kadinya, ambapo unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia pale Facebook, Instagram, bila kusahau pale mjini YouTube, bila kusahau pia X ambapo tunapatikana kwa jina moja tu la SAUTDIGITAL. Bye bye.